Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Ndugu yangu, leo utakaposhiriki ibada ya misa takatifu, kumbuka kuwa kuna ndugu wengi, kina baba, kina mama, watoto wengi, wazee wengi huwa watakiane amani wakiwa wametabasamu, hawatazamani machoni. Kama ni wewe ni mmojawapo, hautabasamu, haumshiki mkono mwenzako kwa kumtazama pia machoni, leo fanya zoezi la kawaida, fanya marekebisho tafadhali, please, na kuomba mtazame mwenzako machoni, tabasamu, ndio umtakie amani, huku unamshika mkono. Usikimbie kimbie. Sasa unamnunia mwenzako kwa nini? Mpe zawadi ya tabasamu. Kama una changamoto mbalimbali, mwachie Yesu hapo kanisani. Kama anavyosema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba umpe mwenzako tabasamu. Nakumbuka unavyotabasamu na wewe mwenyewe unajipa zawadi. Kwa sababu hiyo ni zawadi pekee unaweza kumpa yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nakutakia kila laheri, fanya hilo zoezi. Ni jambo la kawaida lakini na msingi mkubwa na maana kubwa sana na upendo mkubwa sana. Asante kwa kusubscribe channel ya Hazina ya Kanisa Katoliki. Naomba usubscribe wewe ambao hujasubscribe, share na wengine, tuendelee kushirikishana habari ya maisha ya watakatifu, katekisimu ya Kanisa Katoliki na mambo mengine mengi. Nakutakia kila laheri ndugu yangu, Mungu aendelee kukubariki sana. Nice to meet you.